Habari gani kaka, nami ni unanisikia? Mi mzima wa afya, mambo Mungu anasaidia. Toka ulipotuacha umatutu nazidiwa, bibi pressure, pressure na yakatangulia.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, kama nilivyokuambia tangia mwanzo kwamba tupo mjengoni WCB Wasafi kabisa, sehemu ambayo kijana Founder TZ ametoka Kigoma hadi ndani ya Dar es Salaam Tanzania na kufika hapa mjengoni Wasafi kwa kauli ya meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Babu Tale, ambaye aliona kipaji chake cha Founder TZ na hatimaye Babu Tale aliamua kutoa kauli yake kwamba kijana ni vyema afike hapa mjengoni ili waonane kabisa, lakini pia Babu Tale amsaidie kwenye nyimbo moja, yani video na audio kabisa.
Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Bwana, sisi kama PTV Tanzania tumekuja maeneo ya Wasafi hapa tupige story na kijana Founder TZ. Bwana Founder TZ, njoo hapa bwana tupige story hapa bwana. Founder tuko hapa. Njoo hapa bwana tupige story hapa hapa. Angalau na jengo lionekane kijana umekuja mjengoni bwana, au sio? Founder mwenyewe. Bwana, inakuwaje kijana?
Poa.
Sawa, kwa mara ya kwanza umeingia mjengoni, hongera sana. Unajisikiaje?
Nimejisikia vizuri maana sikuwa natarajia hichi kitu. Kwa hiyo kimetokea ni jambo la kumshukuru.
Sauti kidogo, watazamaji wanatamani kusikia Founder TZ anazungumza nini. Karibu.
Kwa hiyo ndo imetokea ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Umekuja mjengoni. Unadhani kwa upande wako labda kufika hapa mjengoni kunakupa manufaa gani kwa upande wako?
Kufika hapa mimi kama mimi na imani nitafika mbali. Yeah, nitafika mbali. Na sikuwa natarajia hichi kitu.
Kwa hiyo utafika mbali kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Siku ya kwanza ambayo Babu Tale aliposti kipande chako cha video ukiwa unaimba nyimbo yako, na Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz alizungumza ama aliandika ujumbe pale chini ama caption kuhusu wewe namna ya kukusaidia. Ulijisikiaje baada ya kuona ule ujumbe ambao Babu Tale aliandika, lakini pia akiambatanisha na ile clip ya wimbo wako?
Mimi yani nijisikia vizuri sana maana sikuwa natarajia hicho kitu. Yeah, nimejisikia vizuri sana. Ni yani kwa furaha ambayo nilikuwa nayo nilidondosha nani chozi.
Ulimwaga machozi kabisa baada ya kuona kwamba umepostiwa na Babu Tale.
Ndio.
Ulikuwa hali gani? Yaani ulikuwa maeneo gani?
Tulikuwa tu home na blaza yangu. Tukakuwa pale blaza kaanza nionyesha dogo, angalia hapa. Mimi kucheki. Nikasema blaza tunaona ama vipi?
Yaani ulihisi kama uongo vile.
Yeah, kucheki. Ni kweli. Kwa ndo tukaanza angalia mazingira jinsi gani ya kuja huku. Kwa ndo leo unaniona hapa.
Kwa hiyo kaka yako ndo aliona kwamba umepostiwa na Babu Tale kijana Founder TZ kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Okay. Wazazi wako, mama, baba na ndugu zako wengine walisemaje wewe baada ya kupostiwa na Babu Tale na kauli ya Babu Tale kwamba atakusaidia baadhi ya vitu kwenye muziki wako?
Kwanza walishukuru sana.
Wazazi wako.
Yeah, walishukuru sana. Yeah, na wakasema huku niendapo nifanye kazi nzuri, safari njema. Kwa walisema nifanye kazi nzuri na walishukuru sana kwa sababu nao hawakutarajia kitu kama hiki.
Okay.
Ndio.
Wazazi wako hawakutarajia kitu kama hiki. Mama yako alipoambiwa alitoa kauli gani kubwa kuhusu Babu Tale?
Walisema tu ameshukuru sana, Mungu amzidishie tuseme. Yeah.
Mazingira yenu ya nyumbani yakoje kiujumla, namna mnavyoishi, ushirikiano, ndugu jamaa na marafiki kule kwenu wanakuonaje Founder TZ?
Kidogo mazingira ya kule kidogo ni mazingira che kidogo.
Mazingira sio poa sana.
Ndio.
Ukiwa kule kwenu Kigoma, labda kwa mtazamo wako, muda mwingi unapenda kusikiliza ngoma za mwanamuziki gani kati ya Diamond mwenye WCB yake, Harmonize alikuwepo hapa WCB aliondoka, Rayvanny, Zuchu? Muda mwingi unapenda kusikiliza ngoma za mwanamuziki gani ukiwa kule kwenu Kigoma?
Hapa WCB.
Yaani hata ambao hawapo hapa.
Wote tu, wote.
Lakini Diamond unamuonaje?
Diamond ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana huyu blaza.
Okay.
Kwa
Kwa hiyo Diamond ndio mwanamuziki mkubwa sana Tanzania.
naweza nikasema hivyo. Yule ni blaza huyo. Ndio.
Kwa hiyo wasanii wote Tanzania wamheshimu Diamond Platnumz au unaonaje?
Naweza nikasema mheshimu.
Wasanii wote wakubwa ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, ni nani ambao unaona kabisa kaupeleka mziki kimataifa?
Tuseme ni Mondi. Yeah.
Kwa Diamond ndo kapeleka mziki kimataifa.
Yeah.
Nimeona ngoma yako inatamba sana, yani inaenda viral sana ngoma yako ya nitatokaje, si ndio? Labda ile ngoma ulikuwa unamaanisha nini mle ndani? Nitatokaje?
Ile ngoma si kama vile nitatokaje. Yeah, nitatokaje maana yani ni kama vile nimeshakaa kwenye industry ya muziki sana. Kwa naimba naimba najikuta mambo mbona kama hivi yana buma buma hivi, kwa ndo unajiuliza nitatokaje.
Hebu niambie kidogo ngoma yako ya nitatokaje. Tuangalie pale.
Nataka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti ni jinadi, brandi kwangu iwe genge, asa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Konde Vanny Boy, ama tangaze ndoa mimi nioe, ila iwezekani.
Ulimtaja Diamond humo ndani uwe na brand kama
Mondi.
Mondi. Okay, kwa nini ulisema kwamba uwe na brand kama Diamond Platnumz kwenye ngoma yako ya nitatokaje?
Kwa sababu blaza, kwa sababu tuseme Mondi ni mtu mwenye heshima zake na brandi. Wo, nataka niwe na brandi kama Mondi. Hiyo haipingiki blaza.
Vijana wenzako ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava kama wewe, vijana wenzako ambao wana vipaji kama wewe lakini hawajapata nafasi ya kufika kama hapa ama kugunduliwa na watu, una lipi la kuambia vijana ambao wanakimbiza mziki, wana vipaji kama wewe lakini hawajabahatika kufika kama hapa?
Mimi sina mengi ya kuambia ila ningewaambia tu wapambane. Yeah, wapambane. Ndio.
Okay. Unawaambia vijana wapambane.
Yeah, wapambane. Wapambanie kipaji chao, kipaji chao. Kama ana kipaji apambanie. Kwa hiyo wapambane, wa big up sana. Ndio.
Utakuona Mtwara Wasafi Festival?
Yeah, ikiwezekana naweza kuwepo. Yeah.
Utaimba ngoma yako ya nitatokaje.
Yeah, ikiwezekana naweza kuwepo.
Nyimbo gani ya Diamond ambayo muda mwingi unaipenda sana na unaimba kabisa?
Muda mwingi tuseme ni Zuena.
Zuena. Hebu niimbie kidogo.
Habari gani kaka? Nami ni unanisikia? Mi mzima wa afya, mambo Mungu anasaidia. Toka ulipotuacha, umatutu nazidiwa, bibi pressure, pressure, na yakatangulia.
Okay. Mtazamaji wa PTV Tanzania, kama nilivyokuambia tangia mwanzo kwamba tupo mjengoni WCB Wasafi kabisa, sehemu ambayo kijana Founder TZ ametoka Kigoma hadi ndani ya Dar es Salaam Tanzania na kufika hapa mjengoni Wasafi kwa kauli ya meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Babu Tale, ambaye aliona kipaji chake cha Founder TZ na hatimaye Babu Tale aliamua kutoa kauli yake kwamba kijana ni vyema afike hapa mjengoni ili waonane kabisa, lakini pia Babu Tale amsaidie kwenye nyimbo moja, yani video na audio kabisa.
Zenu mimi nataka interview na PTV, niuze sura, pengine natukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda. Ya naitwa Founder TZ. Ningekuomba uzidi tu kufuatilia PTV. Ya usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.